Majuto ambayo watu wengi sana wanakuwa nayo kwenye maisha yao, hasa wanapokuwa umri umekwenda, ni kwamba hawakuishi maisha waliokuwa wanayataka na hawakufanya kitu walichokuwa wanakipenda. Tafiti nyingi sana zimeonyesha watu wengi hasa wanapokaribia kufa wanajilaumu aina ya maisha walioishi na wanatamani sana kama wangeishi maisha yao waliokuwa wanayapenda. Mwanasaikolojia mmoja anaitwa Daniel Amen, yeye aliwahi kuleta kanuni yake nzuri sana inaitwa 18 40 60. Kanuni hii inasemaje? Inasema mtu anapokuwa na miaka 18 mpaka miaka 39 huwa kila wakati anajiuliza, nikifanya hivi watu watasemaje? Nikivaa hivi watu watasemaje? Kwa hiyo muda huo unakuwa kila wakati anasema nikifanya biashara hii watu watanionaje? Kwa hiyo maisha yake yanaendeshwa na maoni ya watu. Lakini mtu huyu huyu anapofikisha miaka 40 mpaka anapofikisha miaka 59 huwa anaanza kusema, umri wangu umekwisha kwenda sasa, sitajali. Watu wakinisema vibaya it's okay. Mimi nataka kufanya kile ambacho ninakitaka. Lakini mtu huyu sasa akifikisha miaka 60 na kuendelea juu, anagundua kwamba wale watu wote aliokuwa anawafikiria kwamba wanamwazia au wanamwaza yeye hawamfikirii kabisa, wao wako na mambo yao. Na ndivyo maisha ya watu wengi yalivyo. Hawaishi maisha yao kwa sababu wanataka kuwaridhisha watu wengine. Leo ningependa nikushauri usiwe people pleaser, usiwe mtu unayeridhisha watu, uwe ni mtu ambaye unaishi maisha yako halisi. Kwa kutaka kuridhisha watu na kujionyesha, watu wengi sana wamechukua mikopo wakanunua magari ambayo wameshindwa kuyalipia. Wanaishi katika nyumba wanazolipa kodi kubwa kuliko kipato chao. Wanavaa nguo za gharama kubwa kuliko uwezo wao na mshahara wanaopewa. Kwa sababu hiyo, watu wengi wamejikuta kwenye stress nyingi, wana msongo wa mawazo, lakini pia wana madeni makubwa kwa sababu tu ya kutaka kuwaridhisha watu. Kitu kimojawapo ambacho lazima ujijengee kwenye maisha yako ni kuishi maisha yako na kufanya kile unachokipenda. Taasisi ya Moyo ya Marekani walifanya utafiti wakagundua watu wengi wanakufa siku ya Jumatatu asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 3 asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu baada ya weekend kuenjoy na kufanya wanavyovipenda, wakagundua Jumatatu wanatakiwa kwenda mahali ambako hawapendi katika kazi wasizozipenda. Wewe hautakiwi kuwa mmojawapo. Amua kuishi na kufanya kile unachokipenda. Inawezekana. See you at the top.